Wagwan wadau. Sema wagwan. Ah,
Haya, anza tena.
Asiwezi rudia. Mko fiti watu wangu manze. Kidogo before uanze, lazima unajua last week sijakuwepo. Sababu ya
Sema ulikuwa wapi? Mi najua.
Nilikuwa wapi?
Ah, we sema.
Nilikuwa mafua hapa kidogo kidogo, but thank God manze. Nimerudi nikiwa of good health. Nimetumia madawa pale na nashukuru sana for the support for them.
Madawa?
Si miadarati. Okay.
Hey, bro.
Medicines.
Oh. Sikuelewi.
Medicine.
Lakini madawa.
Medicine. Nimetumia yale prescribed from the doctor.
Lakini
Yeah, si vile
yenye yamethibitishwa na daktari.
si lazima ungesema.
Wagwan wadau, mkaje lakini karibuni sana to episode 12. Kumbuka kwamba last week tulikuwa na an amazing episode tukiwa naye one and only Brian Lichina ambaye ni the best goalkeeper in Central Region League manze. Huyu jamaa mfuatilie pale na show ilikuwa fiti sana last week. By the way, you were not there, but ulikuwa kwa production.
Yeah. Yes, unajua lazima hata kama lazima ni follow up ya.
So usiseme ati ukuwa, sema ulikuwa behind the cam.
Behind the camera.
Behind the scenes. So yeye ndiye alifanya hiyo kazi, mambo fiti sana. So manze, karibuni to episode nyingine ambayo najua ni amazing sana na itapendeza mno. Unasema aje? Ati whatever it takes, you go for it.
Exactly.
Ama?
Sasa ndio unataka nitoe?
Yeah, my guys, by the way, wiki imekuwa aje? Yeah, since tuonane ni Friday. Na sasa imefika Friday nyingine amazing sana. Karibuni, karibuni. Manze, without you sijui mambo ingekuwa imefikia wapi.
Sure.
So tulisema bila nyinyi hatupo, hatupo. And also kabla hatujamaliza leo hii tutakuwa tunajua kwamba wewe mtazamaji na mpenzi wa spoti unaenda na timu gani finali za Euro. So usitoke, hayo yatakuja hapo mbeleni.
Naam.
Bwana JJ, ama siku hizi ni meneja.
Semaje kaka?
Ukaacha meneja, ukakuja JJ.
We keep on evolving na kila kitu niko pale pale kama jeje kama manager, zote ni zangu, siwezi kata.
Mzuri kabisa.
Kabisa.
About cabinet. Wazo lako ni lipi? By the way, lazima updates kidogo kidogo ndio tuingie onto our discussion ya leo. Cabinet uliangalia kile rais alifanya.
For me it's a good move.
It's a good move. Sema Gen Z wakisema
Na hii ndo impact sasa hii ndo impact na pressure lazima ita pressure creases. Hatusemi increase ama decrease, creases.
ama decrease ni creases. Uko tu neutral.
Kabisa kabisa.
Uko tu hapo creases. So guys, ndo hivyo, the cabinet naona pale memes zinatembea ati Kindiki anasema hata
Ati mimi naonea huruma nani?
Kindiki.
Ati chilling I and 99 others. Chilling with what?
Ati jobless with 99 others.
Sitaki niseme.
But ndo hivyo, it's a good move.
But na ukiangalia this is not hii si a new thing. Hii ni kitu ilifanyika wakati wa Kibaki, if you remember. But soma historia kijana.
Buda najua najua ilifanyika 2002.
Soma historia. Huku unajua. Okay.
Yeah, so imefanyika tena. Na but this time round imekuwa kinda different because cabinet secretaries wote walifutiliwa mbali except mmoja tu, Musalia.
But salute to Gen Z. Si ndo tumefanya hii kitu ime happen, man.
Finance bill ilisimamishwa. Saizi cabinet imekuwa dissolved.
Pause.
Aha. What next?
Acha tuone, tungoje, tungoje.
What next?
Hatutaki kusema nini lakini
Hatutaki kusema.
yeah.
Tulisema we are the tribeless generation.
Leaderless.
Ati?
Umesema?
We are tribeless, we are leaderless and we are partyless.
Leaderless.
So hatuna kiongozi, hatuna tribe, sisi ndo wale sisikii, nasikia, siongei, sijui nini.
Tuko hapo tu. Tuko tu. Na by the way, ukiangalia sisi si wale ulikuwa unaambiwa ati shika so mbili ama shika so tokea.
Bora uko na iPhone.
Sisi like iko wapi? Sisi tunataka tu kuoga, beba maji.
Iko wapi? Iko wapi?
By the way, kuna dem fulani nikiwa live pale TikTok aliweza kujoin live, anaitwa Veronica. Na manze hiyo video haikuwa appealing sana because walikuwa wanatoa her sister, alikuwa anatolewa kwa morgue, alikuwa amepigwa risasi in Kakamega like 2 weeks ago wakati wa demonstrations.
Oh, okay.
And mazee ni heartbreaking sana kupoteza your family member, and also walikuwa na mtu wa morgue. So kitu nasema bado Gen Z bado hatujafika pale. Nini tunaweza fanya?
But first of all tunasema may her soul rest in peace, cause alitoka manze kupigania haki na kwa ile harakati za kupiga
And now she's no more.
na tuwakumbuke tu wale wenzetu ambao wameweza kupoteza maisha, tuwakumbuke.
Na imagine tu like mse ulitoka home ukiwa vizuri, unajua mi nitarudi tu home masaa zake.
Like unajua the thing is like unatoka tuseme sasa vile tuko hivi na wewe, like nimekuambia cheki mi narudi, acha nifike nitoke na narudi.
Yeah.
All of a sudden unasikia ati mi siko. So like hiyo kitu trigger sana saa kama mlikuwa na msee alafu arudi like ashakwambia narudi na umuoni.
Ah, mbaya sana. Na ni msee mwenye hakuwa ako na any weapon. Ni msee alikuwa na placard yake pale wakitokea, and then alikuwa of course na kafirimbi yenye walikuwa wanapiga piga hapo. Maskari vile walivyo nao, sijui who gave them the orders. Alipigwa risasi kwa kifua na alikufa baada ya kukimbishwa hospitali kidogo hapo, maisha yake akayapoteza. But all the same, tuzidi kuombea zile familia ambao walipoteza watu wao.
Pendo wao.
Yeah, that is it. Kwa cabinet nayo iko down kabisa.
Tena isikue tumebebwa ufala like imetolewa but ni return. Unakumbuka there is this scandal happened, I don't know, I don't recall which year, in Nyamira County. Gavana amesema like watu wako kwa payroll na hawafanyi kitu, hawafanyi shit man. So bad isikue ni hivyo though.
Ilikuwa pia Kisii, ile Ghost Workers.
Bana jo uliona walai walai.
Ilikuwa Kisii County Ghost Workers. Uliona kile Simba Arati alikifanya. Aliambia kila mtu kuja na gari yako.
Na gari yako paka hapo.
If unajua we ni driver, kuja na gari yako. Kama una gari, it means you have no business kwa hii payroll.
Sure.
So wase kama hao waliweza kupigwa nje. But for this, I think rais anajua si mchache hivyo. Kuna kitu anapimia na hatujui. So for us, acha tukue ngangari, tukue majo. Hey. Leo, leo.
Ah, to cut this short man, acha tuingie sport. Hey, pole, pole, pole man.
Eh, leo nayo wadau, allow me, allow me.
Shit do happen, shit do happen.
Allow me to live. Ama ndio pia niletee maji kidogo.
Ah, ni sawa, ni sawa. Ah, acha, acha. Si maji, si maji lakini ni sawa, tunaelewa.
Mababu wangu wananiita. Mababu hawaniachi kabisa.
Tunateleza kidogo. Na hii ni mara ya pili.
Sijui wanataka nifuate Justice Koome, CJ ama wanataka nifanye nini, lakini mimi sijiuzuru. Niko hapa.
Ni sawa, tuingie sport. Tuingie sport jamani.
Ya watu wangu, sijui kama mmefuatilia secondary school games ambazo ziko pale county, ni Nyanza region but ziko pale zinasakatwa, Kisii School and Cardinal Otunga.
Otunga.
And sijui kwako ulikuwa unafuatilia timu gani? Naona kuna timu moja ya unatoka wapi kwanza?
Nyamira County.
Nyamira County, they had Matutu Boys. Yeah, Matutu walikuwa pale and by the way wameonyesha good, wamecheza vizuri up to now, wako wanaingia finals. Yeah, wanaingia finals za Nyanza region pale. Sijui unasemaje? Matutu?
I'm the boys. Hadi tamati.
Hadi tamati. For me, my boys by the way waliweza kutolewa.
Ndio maana umekuwa ukilia kwa mtandao, unalilia, unalia why, unalia why. Isha happen man.
Wanasema shit do happen.
Isha happen man.
Isha happen. But ndo hivyo, updates za secondary school games from Nyanza region ni kwamba Sameta Boys Baada ya kutoka unbeaten county, walifika pale regionals, mambo yamekuwa mrama sana na wamenyeshewa, yani wameloa, wameloa, wamenyeshewa na mvua, wamepigwa vibaya sana.
Wamenyeshewa na mvua.
Three matches, group stage matches wamepigwa zote. Ya kwanza ilikuwa dhidi ya Matutu.
Waliambiwa hapa hapa hatutambui baba wenyu.
Matutu wakakuja na mitutu na wamewafanyia ile kitu, kawapiga risasi mbili, mashabiki wakajaa uwanjani, game ikakuwa cancelled na ikakuja kuendelea the next day. The next day tena wakapigwa moja ya 1-0. Tena leo hii kwenye mechi ya mwisho wamepigwa naye Tonga, ya wamepigwa mabao 3-1. So hali ndo hivyo. Kulikuwa na two pools in Nyanza region, hapo ni kwa soka. Aha. So Sameta wakafunga pool yao wakatolewa hivyo, and then kulikuwa na pool nyingine, of course Agoro Sare vile vile aliweza kupigwa nje, and also Kisumu Day. Yani baada ya Kisumu Day kuappeal wakapata nafasi wakaingia regionals, wamekuja tena wamepigwa wametolewa. Ni kama unakujia Kenyatta si chako, inabidi umesafiri. So that is it. And kesho, aha, acha niibie Mwakenya kidogo. Agoro Sare aliweza kupigwa pia naye Matutu mabao 2-0, which means Matutu atakuwa anaingia kwenye fainali ya Nyanza Region Secondary School Games, and also Akodero Bara ameweza kumcharaza vile vile Ambira mabao 2-0. So fainali itakuwa ni Matutu Boys versus Kodero Bara. Ubashiri wako?
Matutu.
Uko tu hapo.
Mimi niko na the boys. Siwezi toroka home, man.
Huwezi toroka.
Azizi.
Yeah. And also by the way kumekuwa na hii mashabiki wanaingia kwenye uwanja and also games zinakuwa postponed. Sijui kwako wewe.
But hiyo nao si impression poa kwa for the fans kitu wanaendelea kufanya. Like we need to accept the results whenever vile zinatokeanga.
Vile zinakuja.
Si ati sasa tukipigwa sisi tu tunaingia kwa uwanja. Hiyo hakuna solution hapo manze.
Yeah.
Na let us please tujaribu kufollow the rules za game. Kama achie hiyo field hiyo wakati, achia tu the players, the ref and the linesmen wako hao pekee yao wanafaa kucoordinate within the field.
Yeah.
Si kwa ati sasa tumefungwa bao mnaleta kuzua, mnazua why?
But hata we niambie, there is this match ya Sameta versus Matutu. Ilikuwa 1-1. And then ikifika hapo sijui 70 hivi karibu 80, Matutu wakafunga bao.
Bola pia ha.
Bao ambalo linesman anasema ni offside.
Ref anasema.
Center referee amesema lete katikati.
So ndio maana anasema
So that scenario, angalia, unajua center referee ndio final say.
Yeah, sure.
Linesman haezi akakuja kwa uwanja ati nilisema ni offside lazima ikue.
Hana nguvu, hana nguvu.
So center referee amesema lete katikati. Mashabiki nao wakaangalia linesman kitambaa ilikuwa juu. Mbona refa anasema lete katikati? Unaona hiyo ndio ina trigger mashabiki kuja kwa uwanja.
Sijakataa, unaona kwa hiyo incident sijakataa, hiyo yenyewe kuna unaweza kuwa triggered.
Yes.
But mostly si ati hiyo kitu kama imefanyika ndo mashabiki wana pull up ama wanaingia kwa field.
Yeah.
Na but hiyo yenye umesema ya ni true kwa sababu pia unajiuliza mbona hawa wawili hawaelewani between the center referee na linesman.
Yeah. The coordination haiko inawaka kabisa.
Sure.
And also kuna kitu ingine hawa nao sijui tu wafanyeje. Agoro Sare mashabiki wameingia kwa uwanja because they didn't expect Matutu kuwapiga mabao 2-0.
Sasa mnaingia uwanja kufanya?
So sasa ni 2-0, but mashabiki wamesema hatungoji kaishe.
Sasa unaona? Sinaona. Na unajua
Hatungoji kaishe. Acha tuingie kwa uwanja, we do what?
tuvuruge.
Tuvuruge. But vurugu kama hizo, kama vurugu yako haina explanation manze, kaa nayo, kaa nayo.
Achanga vitu zingine
Yeah, game ndio ikuwe safi. Tukuwe na good teams ambazo zitakuwa zina to represent pale. Of course tunataka good representation.
kabisa.
Tusikuwe na timu ambayo inaenda kupigwa vitu kama Ongicha walienda kwa appeal. Waka appeal, Despite walikuwa wamepigwa kwa county league, wakavutwa juu, wakaambiwa mtaingia county. But walikuwa wamepigwa. Na ukiangalia hapa kitu wenye wamefanyiwa county regionals, wamenyoroshwa tu, wamerudi nyumbani. So najaribu kusema nini? Kama si yako, si yako.
Si yako ya.
Ukipigwa kubali.
Kubali tu.
Kuna siku nyingine, kuna mwaka ujao unaweza ukajaribu na mambo itakuwa fresh kabisa.
Kuna next time, kuna next time, kuna next time. Sure.
Moving on, Euro.
Mimi nakwambia nimekuwa na wakati mgumu tangia siku ya Jumanne.
Ya Jumanne.
Jumanne. I've been all along supporting France.
Nusu finali.
Ufaransa my team. Hata sasa I'm proudly speaking up juu ya France.
Yeah.
France manze, mimi since nianze nijue ligi, nianze mambo na ushabiki. Ufaransa hata World Cup nimekuwa tu na hapo naishabikia.
Yeah.
So this time round nikasema mi bado I'm still with France. But manze it came to a disappointment on Tuesday, but nikaona tumetolewa, but hiyo
Manze, I got you, I got you.
ndo sio ati sijasema uanze kuniingilia vile.
Naelewa, naelewa ni
Na mi sikutarajia hiyo mechi, lakini unajua tunasema we give flowers to where they belong. Like pea mtu maua zake ana deserve kama ana deserve.
Kama ni yake mpatie.
Kiangalia kama huyu kijana bao alifunga ya kwanza yenyewe, hiyo bao ilikuwa kali. Hiyo bao ilikuwa kali. Huyu msee Lamine Yamal, huyu kijana ako tu sawa.
Lamine Yamal.
Ni kijana mdogo anajituma, you see? Unaona sasa hii exactly.
16 years old.
Na boys anajituma.
16 years old lakini bao by the way that curve. Ilikuwa finesse ingine hatari sana.
Mimi hiyo bao ni shindi.
Finesse ingine hatari sana.
Lakini unajua shida ya Ufaransa pia niliona hiyo mechi ni kujisahau to some point.
Shida ilikuwa gani?
Na kuangalia kutegemea the one only.
Shida ya France ni wase wa mbio.
Yaani mbio mbio nao ni pikipiki.
Na wase wa mbio ukiwapangia game it means hakuna ile supply ya ball watapata mbio.
Utawamaliza, utawamaliza, utawamaliza.
For Spain wase wenye walikuwa na panga yao safi.
Tikitaka.
Attacking it comes once kama wamepata chance.
And
So wao utaona pale mid wanapanga vizuri vizuri.
Pole pole.
Wakishajua Williams ama Lamine Yamal amemake an effort kuingia kwa box, hapo ndio ball ina pass through.
Ana pass.
Ukikuja kwa France, France ni wase hivi mbio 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 mbio.
Mbio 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 mbio.
Wakiona nani ako katikati, Dembele yuko pale, mpatie ball aende nayo. Wakiangalia Kolo Muani yuko center, mpatie pale.
Mwachilie.
But wanajisahau haraka sana na hiyo ndio iliwa cost. Na Spain knew that. The moment wamefunga bao la pili, haukuona hata Spain wakiattack.
Wakionekana.
Walikaa mid hapo, defense mid.
Half field.
Hakuna kuendelea kwenda mbele. Attacking zenye zilikuwa zinafanywa ni zile za ball ishavuka, so hatuwezi rudi, hatuwezi fall back, enda nayo, enda nayo, ikakuwa hivyo. But for France manze, najua most of my niggas walikuwa France.
Tuko hapa manze, tunajiliwaza, but sasa nishakubali matokeo, nilikubali matokeo the very very day na sasa hivi niko na timu yangu inaenda nayo.
Pole pole. Pole. Gani?
Mwenye alinitoa.
Sasa una support mwenye alikupiga?
Mwenye alinitoa. Nataka kuona huyu kijana.
Ai, mi siwezi kuwa na mtu mwenye alipiga.
Nataka kuona basi mimi nataka okay, huyu hii ni mind yangu.
Hiyo ni yako.
Hii ni mind yangu. Nasema kwa vile sasa nataka kuona ulinitoa. So show me in this other game.
Nionyeshe kitu sikufanya.
Nionyeshe.
Kitu sikufanya.
Niko na namba mingi.
That is it. So Spain wakakuwa the first finalist ambao watakuwa wanacheza Euro 2024 this Sunday. Sasa kwa upande mwingine Mwingereza naye nasema pale Southgate amesema hachi nyuma raundi hii. By the way amejaribu sana. Amekuwa tu ni msee wa ni kusema aje?
Sema tu ukweli, najua una supporting England. Acha kutafuta hiyo jina ati ndo at least ya Queen Norris. Sema tu jina ulikuwa unataka kusema.
Yeah. Amejaribu but amekuwa na masaibu mingi sana.
Kabisa.
Amekuwa akistruggle sana up to saizi. Hata hii semifinal uliangalia waliletwa mbio sana. Netherlands were not ready to give up, waweze kuachilia hiyo game. Ndio maana hata the first 7 minutes Simon alikuwa amefanya mambo yake, alikuwa ashafunga bao mapema sana, which made England by the way wakajirealize kwamba tunafaa kucheza ile yetu best because kitu tunataka hapa ni ushindi.
Kabisa.
And uliona pale Harry Kane Akapata penalty, ikawa hivyo, and Saka akamalizia nyingine pale, ikawa 2-1, so which made England the second finalist wa Euro, na watakuwa wanapatana Jumapili hii on Sunday.
Penalty 1 to proceed. Ya kukata na shoka.
Hii nakwambia itakuwa kubwa sana.
Hii ni kubwa.
Kijana mdogo muite Mainoo.
Hii ni kubwa.
Mainoo atakuwa na mkaba nani?
Sema tu ni product ya timu gani?
Lamine Yamal.
Sema mwana ni product ya timu gani?
Anatoka Manchester. Mama Esther, if you want.
Sawa.
Pole.
Pole gani?
Akubali, si nyinyi Mama Esther? Yeah, siogopi. Yeah. So Kobbie Mainoo watakuwa wanachuana naye Lamine Yamal.
Niliona meme fulani umesema si Mama Esther. Nimeona meme fulani akisema ati EPL irudi, mafans wa Chelsea wanaanza kunona.
Ah, wewe unasema nini? Unajua tuko na mtu wetu anaingia finali. Saizi msee, sisi tuko final. Nyinyi mko na nani ako final? Ni Mainoo peke yake.
Kama si anatoka timu gani? Hata kama ni peke yake.
Ah, si mko na Mainoo peke yake?
Eh, ameturepresent.
Sisi tuko na nani? Eh?
Hata tuko na mmoja, hata mko na watano, lakini Manchester is represented.
Ah, si ni mmoja?
Well represented, bro.
Haya, kubali.
Kubali.
Na huyo mmoja, sisi tuko na wawili na wote ni opponents na watakuwa wanacheza on Sunday.
Eh. Eh. Sawa.
Yeah, but mimi naenda na Uingereza by the way. Don't forget that. And lazima England wabebe this time.
Toa lazima.
Yeah. Sawa, watabeba this time. Nimetoa lazima. England by the way hawajaweza kushinda any final ama semi-final, wamekuwa wakitolewa, but this time wamefika finali. So for me huwezi uka confuse my mind that Spain watashinda this time round. But sijui what are your views? Wewe unaona aje?
Tutakuwa hapa next.
Nani ataweza kuingia pale finali za Euro? Yani nani ataweza kuwa mshindi because tayari tuko finals.
Sure.
Yeah, Brian Lichina by the way aliniambia kwamba yeye anaenda na Mwingereza.
Ah, kawaida hiyo.
So at least I got mtu mwenye tutalia na yeye.
Ama mtafurahia, ni either way. Ni either way.
It's either tulie na yeye ama tufurahie pamoja. For bwana meneja hapa amesema kwamba anakufa na yule ambaye alimwadhibu.
Alinitoa.
Sijui kwako wewe unakwenda na timu gani pale kwenye finali hii ya Euro. Hit pale kwa comment section uweze kuniambia 1 2 3 tusemezane. Manze.
Na bila tukimalizia tuweze kupiga shout out to the people wenye wameweza kuwezesha the production imekuwa lively, imekuwa poa. Leo tumekuwa na director wageni leo manze wamekuwa pale nyuma ya kamera wanasema do this and that.
Ma DOP.
Yeah, tukianza na tumekuwa na Brand by the way, Lishina amekuwa pale, the last guy you interviewed.
Yeah. Yes.
Na leo tumekuwa lady manze, so blessed. Yeah, to have a lady in our production mwenye anajiunga kufanya hizi mambo. She's by the name Liz manze, tunasema tuna big up, tunasema manze continue the spirit jo.
Fresh fresh. Sema patia mtu maua yake akiwa hai.
We so happy for this, yeah. Yeah.
Yeah, manze, pia tunawashukuru sana our supporters wenye wamekuwa wa true sana on Facebook, on Twitter, on TikTok manze, sana sana TikTok.
Our fans
Wasee wanazidi kufollow, liking and everything. Manze, I like that. And also unaweza join our group pale ya WhatsApp kama unahitaji, ili tunapofanya mambo yetu weekly before tufike kwa podcast, kuna sports news, kuna rumors, zote tunaziweka kwa group.
unapata updates.
So ukiingia hapo kwa comment section nitaweka hiyo link pale uweze kujoin our WhatsApp group manze. Mkuwe na weekend njema, weekend fiti. Tunane wiki ijayo na mkuwe safe kabisa. Msiende kwa mambo ambayo itawafanya mkuwe zigizaga.
So we salute
Na kwenda kwa jina Komando wa Spoti Kiondi Stanley.
JJ.